Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu My One and Only, yali wangu wa pekee. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Bwana Ricardo alikuwa ametinga nyumbani kwa wakwe za Bwana Silva na kuwaeleza kitu ambacho kiliweza kuwashangaza kweli kweli, na ni kuwaeleza kwamba Silva hakuwa anampenda mtoto wao, bali yeye tayari alikuwa ameshaoa mwanamke mwingine huko nchini Uingereza na tayari alikuwa na mpango wa kubadili kabisa uraia, akiwaambia kwamba hiyo ndio sababu ya yeye kuweza kuacha akiwa katika maisha yale ya chini na kuendelea kuishi kwa kuokota makopo. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 7 nitakujuza kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoe na msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Wote tunatokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tuna pamoja katika sehemu ya 7 ni kujuza kilichoendelea. Mzee Dako alibaki akiguna huku akimtazama mkewe na kumtazama Ricardo aliyekuwa anatoka kwenye uzio wa mabati na kwenda kuingia ndani ya gari yake. Unaguna nini? Wewe si ndio uliyataka yote haya? Haya na wewe mko wetu. Haya ya mko wetu kwa mke mwingine kwa siri? Sijui. Huku akiondoka na kumwacha mmewe anamtazama huku msokoto wake ukiwa unateketea bila kuvutwa kwenye mkono wake wa kulia. Hivi mwanamke ana akili timamu kweli? Alijiuliza huku akiwa bado anamshangaa usoni. Wakati mzee Dako akijiuliza yale maswali, mara wakaingia watoto zake wawili wa kike waliokuwa wanatoka shuleni. Mapacha wawili wote walikuwa wakisoma kidato kimoja katika shule moja ya sekondari. Siku zote hawa watoto walikuwa na ndoto za kuja kuwa wacheza soka mashuhuri sana duniani kwenye soka la wanawake. Lakini baba yao alikuwa hataki kuamini ya kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kucheza soka na kubadili maisha ya wazazi wake. Aliamini hivyo kwa kuchukua historia ya wachezaji wengi wa kike wa timu ya taifa ya Brazil, kwa kuwa hawakuwahi hata kwenda kuchezea nje ya nchi yao. Mwanamke mmoja tu aliyewahi kufanikiwa kwenda kucheza kwenye mataifa ya Ulaya alifahamika kama Marta, na ndiye mwanamama pekee aliyekuja kufanikiwa kwa kupitia soka na kuwa na maisha mazuri nchini Brazil, na ndiye aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa. Kwa hiyo mzee Dako aliamini mpira wa wanawake ni ngumu sana kufanikiwa kuliko mpira wa wanaume, na ndio maana hakutaka watoto wake wa kike wacheze soka. Kwanza aliamini kwamba ili uje kuwa kwenye timu kubwa ni lazima utoe rushwa ya ngono na utumike sana na wale wanaokuwa makocha wa hizo timu na ndio ucheze, la sivyo utaozea benchi na kipaji chako kitapotea kabisa. Hakupenda kabisa watoto wake wacheze mpira wa miguu, licha ya kuwa walikuwa na kipaji kikubwa sana kwenye kusakata kabumbu shuleni kwao. Sio tu walimu, bali walishakuja mpaka viongozi wa timu mbalimbali pale Rio de Janeiro, lakini mzee alikataa kata kata. Na kwa bahati mbaya kwenye soka la wanawake ilikuwa hawatoi pesa kwanza mpaka mtoto achukuliwe kaonekane, ndipo aanze kuwalipa wazazi wake. Sasa kwa hali hiyo mzee Dako alishindwa kabisa kushawishika na wale watu. Baba, alisikika mtoto wake aitwaye Daniela ambaye ndio Doto akimuita baba yake kwa lugha ya Kibrazil. Nini na wewe? Aliitikia kwa ukali mpaka watoto wake akashtuka na kumshangaa baba yao. He, kwani kuna nini baba? Ilibidi ule kuru aitwaye Daniela amuulize baba yake akiwa anasimama vizuri. Muulizeni mama yenu huko. Huku akirudi na kukaa kwenye kiti chake na kubaki akiangalia msokoto wake na kuvuta pafu moja na kusikilizia. Yule aliyetoka hapa na gari ni nani? Kurwa aliuliza tena swali kwa baba yake. He, hivi mna tatizo gani nyie? Si nimesema muulizeni mama yenu huko bo. Waone sura zao kama baba aliyovunjwa na jiwe Fatuma. Huku akinyanyuka na kwenda zake chumbani. Walitazamana mtu na dada yake kisha wakapandisha mabega yao juu kuashiria kwamba hawaelewi chochote, na ikawabidi waingie ndani na mabegi yao. Na moja kwa moja waliingia chumbani kwao na kuanza kuvua sare zao za shule, huku akionekana kujadili jambo ambalo walihitaji kumweleza baba yao, lakini walikuwa wakihofia kweli kweli. Unadhani tutaruhusiwa vipi kwenda kambini bila ruhusa ya wazazi? Kurwa alimuuliza mdogo wake. Sasa tunafanyaje na wakati baba mwenyewe anaonekana kwamba hatukubali? Bila kujaribu, bora tukafanya tu taratibu mwingine ili tuende kambini na sio kumweleza baba. Ukijua ndo kabisa hatutoenda kabisa yani. Usemalo ni kweli, lakini ndio tutumie akili ya kuzaliwa. Au tuandike barua wenyewe tukadanganye kwamba ni ya mzazi. Halafu Doto aliuliza huku akiwa amevaa pensi yake.
Basi tunakuwa tushamaliza mchezo mzima. Ehe, baada ya kudanganya mtegemea nini kitatokea? Mama yao alidakia maongezi yao huku akiwa anaingia chumbani mwao. Kumbe muda wote huo wakati wanajadili masuala yao, mama yao alikuwa amesimama mlangoni nao hawakumuona kama amesimama pale. Mama, wote walimuita mama yao kwa mshangao huku wakimtazama na sura zao zikionekana kama zimejawa na aibu hivi. Nimewasikiliza kila kitu mlichokuwa mnakizungumza hapa. Lakini Kuru alitaka kuzungumza lakini akasitishwa na mama yake. Wala msijali, fanyeni tu kama mlivyokuwa mmepanga, maana baba yenu huwaga haeleweki kabisa huyo. Mimi nitawasaidia sawa eh? Sawa mama, na tunashukuru sana kwa hilo. Msijali wanangu, lakini nilikuwa nahitaji kuagiza kwa dada yenu. Kuna nini tena? Daniela ambaye ndiye Kulu alimuuliza mamake huku akimtazama Daniela na kubonyezana kwa kutabasamu kwa sababu walipenda kwenda kwa dada yao kwa sababu ya wao walikuwa wanapenda sana kucheza soka. Nahitaji kuzungumza na yeye, lakini kuna kitu nataka mkanichukulie mniletee. Kitu gani na unakihitaji kwa muda gani? Doto aliuliza huku akiwa anaanza kuchomoa nguo zake na kuzitupia kitandani, akiashiria anataka kuanza kupanga nguo zake. Kwani shemeji ameshaondoka? Kurwa alimuuliza mamake huku akiwa anamshangaa mdogo wake kwa jinsi alivyokuwa anahangaika na zile nguo zake kama mwenda wazimu. Bado hajaondoka na haijulikani ataondoka lini. Sasa huyu mpuzi mbona anaanza kupanga nguo? Ndio muulize vizuri sasa. Mama mtu akadakia huku naye akionyesha kumshangaa mwanae mdogo. Hawa wasichana wawili walikuwa wanaishi kwa dada yao, na mara nyingi shemeji yao akiwa yupo kwenye klabu yake Manchester, basi hao mapacha huenda kukaa kwa dada yao, lakini shemeji yao akirudi na wao wanarudi kwa mama yao. Lakini kitendo hiko alikuwa hakipende kabisa Silva, na kila siku alikuwa akimweleza mkewe, lakini alikuwa hapewi sababu za msingi kwa nini shemeji zake huondoka pindi yeye anapokuwa amerudi Brazil. Maya alikuwa akimjibu mumewe ya kwamba mama naye alikuwa amewamisi, kwa hiyo anatakiwa kakae kwa mama kwa ajili ya kumsaidia shughuli za pale nyumbani. Kurwa Doto wenyewe walikuwa hawapendi kurudi nyumbani kwao kwa sababu waliona kila wanaporudi nyumbani kwao wanakuwa hawapati muda wa kucheza soka na kufanya mazoezi kama wanapokuwa kwa shemeji yao, kwa maana kila kitu kinapatikana ndani ya ile nyumba. Kwani mtu akipanga nguo zake ndio kusema kwamba anaenda kuhamia ama? Doto aliuliza huku akiwa anachukua begi lake dogo la mgongoni na kuanza kuweka zile nguo alizokuwa amezirundika kitandani. Mbona umekuwa hivyo mwanangu? Ilimbidi mama mtu amuulize Doto huku akimshika mkono na kumzuia asiendelee kuweka zile nguo. Mama, kwani kuna shida gani? Kwani nabeba nguo zote hizo? Si tunaenda kwa dada au? Kwa hiyo mnaenda kukaa huko kwao? Si mnaenda mara moja tu na kisha mnarudi hapa? Sawa, nimekuelewa. Kwani nguo ndio sababisha kama nisirudi nyumbani? Mimi napeleka kabisa nguo zangu. Shemeji atakapoondoka basi nisiwe na mzigo tena. Haya bwana, utajua mwenyewe. Mama, wala usijali. Huku Doto akiinama chini ya uvungu wa kitanda na kutoa viatu vyake vya mpira na kuviweka kwenye begi bila kujali uchafu uliokuwepo chini ya viatu vile. Mtu na dada yake walitazamana huku mama yao akiwa anatoka nje ya kile chumba chao. Walipeana ishara kama kuna kitu anatakiwa kwenda kukifanya kwa shemeji yao. Pale pale Kuru alisimama huku akimkumbatia mdogo wake na kuinama chini ya uvungu wa kitanda, kisha naye akatoka na viatu vyake vya kuchezea mpira na kuviweka kwenye begi la mdogo wake. Baada ya lisali moja kukatika, walionekana Daniela na Daniola wakitoka chumbani kwao, huku Daniela ambaye ndio Doto amebeba begi lake mgongoni na dada yake akiwa mikono mitupu. Walisimama mbele ya mama yao ambaye alikuwa amekaa na baba yao, wakijaribu kupanga baadhi ya makopo yanayofanana yenye rangi moja kwenye makundi yanayofanana. Hey, mbona mlisimama pesa zenu hapa kama askari wa kikoloni? Mzee Dako aliwauliza watoto wake huku msokoto wa tumbaku ukiwa mdomoni mwake na kopo likiwa mkononi mwake. Nimewatuma, mkewe alidakia. Wapi? Dako aliuliza kwa mshangao. Kwa dada yao. Kufanya nini? Na kuna mzigo nataka kanichukulie. Ndio na mbegi mgongoni? Jamani, kwani kuna shida gani? Hao si watoto wa kike jamani. Kwa hiyo wasibebe tangu ya kubadilisha? Kwa hiyo wanaenda kukaa huko ama wanaendea mzigo uliowatuma? Una maswali mengi utazani mlinzi wa geti la Ikulu. Mbona unazeeka vibaya sana mume wangu? Mama, si tunaondoka eh? Alisikia Kuru akizungumza huku akiwa anatangulia mbele. Sasa wewe mbona hujabeba begi? Mama mtu ilibidi amuulize Kula. Si umesema kwamba hakuna haja ya kubeba nguo? Tunarudi kesho tu hapa. Haya sawa, safari njema. Ila mwambie dada yenu kwamba asisahau basi eh? Na mimi kama kawaida yangu. Mzee Dako alidakia huku akiwatizama wanaye waliokuwa wamesimama barabarani wakisubiri usafiri. Tumbaku tena?
Mkewe alimuuliza mmewe. Sasa ulitaka iwe nini? Utakufa unavuta wewe. Ila utakufa unasukuma. Huku akivuta msokoto wake wa tumbaku na kujikuta akipaliwa na kuanza kukohoa ovyo ovyo. Mkewe aliguna na kuendelea na kazi yake akimwacha mmewe akikohoa na bado akiendelea kuvuta msokoto wake. Na nitakufa kweli aise. Huko barabarani mapacha walidandia bajaji na kuondoka zao kwenda kwa dada yao kwenye jumba la Silva ambalo ni jumba moja kubwa na la kifahari kweli kweli. Ilikuwa jioni majira ya saa 2 kamili usiku na ilionekana familia ya Silva ikiwa mezani sambamba na wale mapacha wakiwemo, na kila mtu alikuwa kwenye furaha kwa kuwa pale, na furaha zaidi ilikuwa kwa Daniel, Daniola pamoja na Maria. Watu watatu walionekana kuwa na furaha zaidi kipindi wanapokutana sehemu moja. Maria alikuwa amewazoea sana mama zake wadogo na alikuwa akifurahia sana uwepo wao pale nyumbani. Baada ya kumaliza kula, kila mmoja alichukua ustaarabu wake, lakini Daniela na Daniola walionekana wakihitaji kuzungumza na shemeji yao, lakini walikuwa wakiogopa. Hasa kinachofanya muogope kumuuliza ni kitu gani? Dada yao aliwauliza wadogo zake waliokuwa wamesimama nje ya mlango wa kuingilia kwenye chumba chake cha faragha Bwana Silva. Hamna, ila labda atakuwa na kazi zake huko. Kuru alijibu kwa kimsukuma mwenzake atangulie. Hana kazi yoyote ile, anatazama tu baadhi ya mechi alizocheza msimu uliopita na kusahihisha makosa yake, huku akiwafungulia mlango wa kile chumba. Handeni mkamweleze, huku akiwasukumia chumbani. Jamani dada, alisikika Doto akizungumza huku akiwa ameshaingia ndani, dada yao akiwa yuko nyuma yao. Vipi wake zangu, kuna nini tena? Silva aliwauliza huku akiwatizama. Hamna shemeji, ni Kurwa aliyekuwa anajifanya jasiri alianza kubabaika. Hebu jielezee, wewe ni mtu mzima jamani. Dada yake alidakia huku akienda kusimama mbele ya meza ya mumewe. Kuna shida yote ama? Hapana, ila Kulwa alisita tena. Tunahitaji utusaidie kitu kimoja. Kitu gani? Tunahitaji kwenda kwenye majaribio, lakini haturuhusiwi kwenda mpaka tuende na barua ya mzazi ama mlezi. Doto aliamua kujitutumua huku akiwa anamtazama shemeji yake kwa hofu. Ah, kwa hiyo mlikuwa mnahitaji niwasaidie nini? Utusaidie barua na usimame kama mlezi wetu sisi. Kwa nini sio baba yenu? Baba hataki na hapendi kusikia kabisa hizi habari. Doto aliendelea kujimaliza mwenyewe Kulwa akiwa anamkanyaga kwa chini. Okay sawa, lakini hamuoni kama baba atanifikiria vibaya? Na kwa nini hataki muende kwenye majaribio? Kiukweli shemeji si wenyewe hatujui, lakini hata mama mwenyewe amekubali kwamba utufanyie hili. Okay sawa sawa, kama amekubali haina shida. Nitawasaidia labda kama kuna shida nyingine. Hakuna, ni hilo tu. Kulwa alijibu kwa akiwa anatabasamu na kumtazama Doto. Ah, hilo limeisha. Mnaenda kufanya majaribio wapi? Tunaenda kufanya majaribio kwenye Akademi ya Flamingo. Doto alikuwa haraka sana kujibu. Flamingo? Wow, bonge moja la dili. Kesho asubuhi kila kitu kitakuwa tayari na nitawapeleka, sawa eh? Huku akisimama na kwenda kuwakumbatia shemeji zake. Wote wawili walimshukuru shemeji yao huku akiwa bado amekumbatiana naye. Asubuhi na mapema Silva aliwachukua shemeji zake na kuwapeleka kwenye akademi ya Flamingo na kuacha pale, huku akiwatakia majaribio mema. Walifanya vile kwa kuwa walikuwa wameshafanya dili na mama yao, na hata kusema kawatuma kwa dada yao haikuwa kweli, ilikuwa ni kama zuga kumpoteza mambo ya mmewe. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni kuwataka wakamueleze shemeji yao kuhusu kuwapeleka, na ndio maana Doto aliamua kukusanya nguo nyingi za kwake na kuzijaza kwenye begi lake ili kusudi baba yao asije kuwashtukia mchezo mzima. Wakati alipokuwa arudi nyumbani kwake, aliamua kupitia kwenye timu yake ya zamani ya Santos ili kusudi kwenda kuwasalimia wachezaji wa pale na wale watoto wadogo waliokuwa wanafundishwa soka kwenye akademi yao. Alipaki gari yake kwenye sehemu maalum ya kuegesha magari na kuingia uwanjani ambako wachezaji wengine walikuwa wameshaanza mazoezi baada ya kutoka kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Aliingia ndani na kwenda kusimama pembezoni mwa uwanja huku akiwa anatazama wachezaji waliokuwa wanafanya mazoezi na wengine wakiendelea kutaniana nje ya uwanja. Macho yake yote yalikuwa kwa Ricardo aliyekuwa anafanya mazoezi peke yake nje ya uwanja kwa upande wa pili. Silva alimtazama sana Ricardo na kujikuta akigundua kitu na kujua kwa nini kiwango chake kimeshuka, na yote hiyo ni kutokana na kutokujituma kwenye mazoezi binafsi.
Silva aliamua kukaa kabisa chini ya benchi na kuangalia mazoezi kwa ujumla. Muda wote huo macho yake yalikuwa kwa mtu anayecheza kwa nafasi yake na kumtazama Bwana Ricardo. Mazoezi ya binafsi yaliisha na wakaamua kujumuika kwa pamoja ili kocha aanze kueleza programu zake kwa siku ile. Mmemwona star wa dunia? Alisikika Ricardo akiwaeleza wenzake huku akiwa anakimbia mbio za kuzunguka uwanja. Wenzake wengine walibaki wakicheka na wengine wakiitikia kwa lengo la kukubaliana na kile alichokuwa anakisema, kwa maana jamaa alishachukua medali kubwa sana duniani. Subiri zawadi yangu kabla hujaenda Uingereza. Ricardo alimueleza hivyo Silva huku akiwa anampigia mpira ulioenda kutoa miguuni mwake, na yeye akaondoka huku akitabasamu. Silva aliamua kunyanyuka na kwenda upande wa pili walikokuwa wanafanya mazoezi vijana wenye chini ya umri wa miaka 20, na baada ya kuzunguka kwa muda mrefu akaamua kuondoka zake na kurudi hadi nyumbani. Maandalizi ya safari yake ya kwenda kutalii nchini Jamaica yaliendelea, na ilikuwa imebaki siku moja tu ili aondoke na familia yake, na kila mmoja alikuwa kwenye furaha kutokana na ile safari. Kwanza ilikuwa inaongeza upendo kati ya yeye na familia yake. Pili ndio ilikuwa muda wa kwenda kuanza msimu mpya wa ligi nchini Uingereza. Kwa hiyo alifanya kama safari ya kuiaga familia yake. Hatimaye siku ya safari ilifika na walipanda ndege binafsi iliyokuwa ikimilikiwa na yeye mwenyewe Silva. Safari ilianza na kuiacha nchi ya Brazil tayari kwenda nchini Jamaica, lakini kwa bahati mbaya siku hiyo waliokuwa na safiri wao, ghafla hali ya hewa ilibadilika wakiwa wako angani. Mawingu na upepo mkali ulionekana kuvuma na mvua kali ikimwagika, na mbaya zaidi walikuwa wanapita kwenye bahari ya Atlantic ili kwenda kuitafuta nchi ya Jamaica. Mwisho wa siku ndege yao ikapotelea angani kwa muda wa siku 3 bila kujulikana ilikokuwa. Habari zilianza kuzagaa duniani ya kwamba mchezaji wa kutumainiwa na tegemezi wa klabu ya Manchester United amepotea na ndege yake wakati akisafiri kwenda nchini Jamaica. Habari ilikuwa ni nzito na iliwashtua watu wengi, haswa wa Brazil, wapenzi na mashabiki wa timu ya Man United sambamba na wale wapenzi wa soka ulimwenguni. Kila mtu aliumizwa na ile habari, hasa haswa mzee Santos aliyekuwa anampenda sana Silva. Hakuwa na jinsi na bado hakutaka kuamini mpaka alipoamua kuajili mwenyewe kampuni ya uokoaji na utafutaji wa ndege zilizopotelea baharini. Kazi ilifanyika usiku na mchana, na mwisho wa siku ilikuja kupatikana maiti ya mkewe na mabaki ya ndege waliokuwa wakisafiria. Kupatikana tu kwa ule mwili wa Maya ndio ulizidisha hofu kwa watu na kujia kwamba hakuna aliyepona kwenye hiyo ajali. Maana hata hayo mabaki ya ndege yenyewe yaliyopatikana yalikuwa yamechakaa vibaya, kuashiria kwamba ilikuwa ni ajali mbaya kweli kweli. Siku ya nne ulikuja kupatikana mwili wa aliyekuwa rubani wa ile ndege, na mwenyewe alipatikana akiwa ameshakufa na hadi kuharibika kabisa. Walimtafuta sana Silva na binti yake aliyefahamika kama Maria. Vikosi vya uokoaji vilivyokuwa vimeajiriwa na mzee Santos sambamba na vile vilivyokuwa vimeajiriwa na klabu ya Man United viliendelea kutafuta miili ya watu wawili waliosalia kwenye ile ndege. Wiki ilipita na watu walishakata tamaa ya kwamba ndio basi kiungo mashuhuri wa timu ya taifa ya Brazil na klabu ya Manchester United amekufa na mwili wake haukuweza kupatikana. Watu walishaanza kufanya utaratibu wa mazishi licha ya kuwa mwili wake haukuonekana, lakini baada ya wiki ndipo walipokuja kupatikana mtu na baba yake kwenye kisiwa kimoja kilichokuwa hakikaliwi na watu. Tena walipatikana wakiwa wazima na hawakuwa na jeraha lolote lile kwenye miili yao. Kilichoweza kuwasaidia kujua kwamba wale watu wapo kwenye kile kisiwa ni mabaki ya ndege ile iliyokuwa imezagaa pwani ya kile kisiwa. Na hayo mabaki ndio yaliyowasaidia mtu na baba yake kufika kwenye hiko kisiwa wakiwa salama. Walikaa wiki nzima wakila matunda na mizizi kila siku mpaka walipokuja kupatikana wakiwa hai. Lakini wakati wanakaa kwenye hiko kisiwa, Bwana Silva alikutana na alama ya nanga kubwa iliyokuwa imejengwa kama mnara kwenye kile kisiwa, na juu yake kukawa kuna nyoka mkubwa aliyekuwa ameenda kuweka kichwa chake juu ya msalaba uliokuwa juu ya ile nanga. Ni mnara uliojengwa na mabaharia ambao walishawahi kupotea miaka ya nyuma na kujikuta wapo kwenye kile kisiwa. Basi Bwana Silva yeye akafanya ule mnara ndo eneo la kumwomba Mungu wake kila siku iendayo kwake, ili kusudi awalinde na awatoe salama kwenye kile kisiwa.
Silva alijua kwamba ule mnara ndio utakaomsaidia kwa kupeleka dua zake kwa muumba wake ili kuwajulisha watu kama wao wako mara pale. Hawakutamani tena kurudi baharini kwa maana bahari yenyewe ilikuwa imechafuka na inatisha kwa jinsi mawimbi yalivyokuwa ni makubwa na yakija kwa kufoka kama chatu aliyekuwa na winda. Basi wakati anakuja kumchukua Silva, Silva aliwaomba baadhi ya watu wake wa karibu kupiga picha ule mnara na kurudi nayo nchini Brazil katika jiji la Rio de Janeiro. Kwanza watu hawakuamini kama Silva alikutwa akiwa salama yeye na mtoto wake Maria. Badala ya kuhuzunika kwa wale wawili waliopoteza maisha, ikawa sasa ni furaha kwa kupatikana kwa Silva akiwa salama. Kwake Silva na mtoto wake ilikuwa ni huzuni sana kwa kumpoteza mama wa familia, kwa sababu umuhimu wake walikuwa wanaujua wao. Na kwa bahati mbaya walikuta ameshazikwa wiki moja iliyopita, na wao waliambulia kuliona tu kaburi lake. Club ya Man United ilikuwa imeshakubali kwamba Silva ameshapoteza maisha, na sasa walivyokuja kusikia kwamba amepatikana akiwa hai, walifanya sherehe ya hatari na kumwongeza mkataba wa mwaka mmoja na mwingine ikiwa ni bonus ya juu. Timu ya taifa Brazil na yenyewe ilikuwa kwenye furaha huku ikiwa ina huzuni juu ya kumpoteza mke wa Silva. Huzuni zaidi ilikuwa kwa mzee Dako na mkewe na wale wadogo zake na Maya waliokuwa wamechukuliwa na timu ya Flamengo. Walikuwa wenyewe wameshafuzu majaribio na kuchukuliwa jumla na timu ya wanawake ya Flamengo kwa ajili ya timu yao ya vijana. Silva hakuwa na jinsi zaidi ya kuihamisha familia ya marehemu mke wake na kuileta iishi nyumbani kwake kwa kumwenzi mkewe. Maisha yalianza upya. Tena yalikuwa ni maisha magumu yaliyokuwa magumu zaidi kukubali ukweli na ile huzuni ya kumpoteza mtu aliyekuwa anampenda sana. Hata mzee Dako sasa naye alianza kuona umuhimu wa Maya ambako mwanzo hakuona, na alikuwa akimbeza huku akimlaumu mkewe kwa nini amemzalia mtoto wa kike watupu. Silva akaona sasa ndo muda ule wa kuichukua ile picha ya ule mnara aliyokuwa ameukuta kule kisiwani na kupelekwa kwa mchoraji wa tatu, na ndipo alipoamua kujichora ile tatu mwilini mwake na mkononi, kisha akamchukua na binti yake Maria. Alichora ile tatu mkononi na kuwa kama ishara ya Mungu wao aliyekuwa ameokoa kwenye ile ajali mbaya ya ndege iliyosababisha vifo vya rubani pamoja na mkewe Bibi Maya. Tangu siku hiyo Maria alikuwa kiusudu sana ile tatu aliyokuwa amechora na baba yake na kuwa kama kitu muhimu sana kwake. Kila muda alipokuwa kwenye matatizo alikuwa akitazama ile tatu, basi alijiona kwamba ni mtu mwenye kushinda changamoto zote zilizokuwa zikimkabili. Baada ya mwaka mmoja wakaanza maisha mapya bila ya kuwa na Maya, na kila mtu ilimbidi tu kukubaliana na ile swala kwa sababu hakukuwa na jinsi zaidi. Maria alikuwa anakuwa huku akiwa mwenye kipaji cha ubunifu wa mavazi. Alikuwa akipenda sana masuala ya mitindo na hata baba yake alikuwa akimwezesha kumnunulia vitambaa na vifaa vya kujifunzia akiwa yuko nyumbani. Aliamua kumpeleka kwenye shule ya vipaji vilivyokuwa vinahusiana na masuala ya urembo na mitindo. Shule hiyo ilikuwa ikipatikana kwenye jiji la Manchester. Maria alisoma kwenye ile shule kwa muda wa mwaka mmoja, na baba yake alifanya vile kwa sababu ya kumtoa unyonge na kumsaulisha ule msiba mama yake. Na ilikuwa ni ngumu sana kwa Maria kumtenganisha na wale mama zake wadogo, yani Daniela pamoja na Daniola. Ilimbidi Silva awachukue na kuishi nao Uingereza. Ilimbidi aombe majaribio kwenye akademi ya Manchester kwenye timu ya wanawake, na walipofanya majaribio walifanikiwa kupata nafasi na wakajiunga na timu ya wanawake kwa vijana. Maisha yao yaliendelea na taratibu furaha ilianza kurejea kwenye ile familia, licha ya kuwa ilikuwa ni ngumu kabisa kusahau habari za Maya. Wakati akiwa kwenye ile shule wanamitindo, Maria alitokea kuvutiwa sana mwanamtindo mmoja kutoka nchini Tanzania, Bibi Flaviana Matata. Maria ulikuwa umwambii kitu kwa huyu mwanadada kutokea Tanzania, na ilifikia kipindi alikuwa hadi akijiita hilo jina na kuandika kwenye madaftari yake. Hali hiyo ilipelekea Maria kutafuta historia ya Flaviana na kuja kupata ukweli ya kwamba mwanamtindo huyo anatokea nchini Tanzania, nchi ambayo ilikuwa ina vivutio vingi sana vya utalii ikiwa inapatikana mashariki mwa bara la Afrika. Alikuwa akimsumbua sana babake na kutaka kuja kutembea nchini Tanzania, ili mradi aje kukutana na mrembo Flaviana. Baada ya vurugu za muda mrefu, Silva akaamua kukubali kwenda nchini Tanzania baada ya kumaliza msimu wa ligi kuu na kuambulia kushika nafasi ya pili kwenye msimamo. Daniora na Daniela wao waliamua kurudi nyumbani Brazil na kuacha wakina Maria wakiwa wanaenda nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Kila kitu kilikuwa kimeshapangwa kama walivyokuwa wanataka, na kweli safari yao ikaishia kwenye jiji la joto Dar es Salaam. Moyoni mwa Maria ilikuwa ni furaha kubwa sana kutoka katika nchi ambayo ilikuwa ni ya ndoto yake kubwa kuwa mara hapo. Kikubwa sana kilichomfanya kuja nchini Tanzania ni kwa sababu ya kuwepo kwa mwanamitindo Flaviana Matata. Lakini aliposhuka tu kwenye ndege alijikuta akichanganyikiwa baada ya kuwaona wasichana wengi warembo hadi kumshinda Flaviana mwenyewe. Hapo ndipo alipokuja kugundua kwamba kumbe Tanzania ni nchi iliyojaa warembo ambao wengi wao bado hawajajulikana. Na hata hivyo alikuja kugundua kwamba asili ya Tanzania na kuwa na wasichana wengi wana mitindo. Ilibidi awe anageuza shingo kila baada ya kupishana na wasichana wa nchi hii. Mtoto wa kike, ama unaweza kusema bado alikuwa binti mdogo sana, lakini alijikuta akizama kabisa kwenye masuala ya wanamitindo. Aliomba kupiga picha na wasichana wengi sana na aliweza kuzungumza nao, na alikuwa akishangaa kwa jinsi walivyokuwa karimu na bila ubishi walikuwa wakikubaliana kupiga naye picha. Kilikuwa ni kitendo kilichomshangaza sana Maria, kwa sababu hakuwahi kuona kitu kama kile kule kwa Brazil na hata kule nchini Uingereza. Baada ya kufanya mizunguko hapa na pale katika jiji la Dar, wakaamua kwenda Arusha kwenye kreta ya Ngorongoro, na baada ya kutalii kwa muda wa siku 3 wakiwa jijini Arusha, sasa wakaamua kwenda Tanga kwenye mapango ya Amboni. Baada ya kuenjoy kwa siku 3 Tanga, wakaamua sasa ukodi boti ili waelekee visiwani Zanzibar kwa kupitia kwenye mkondo wa bahari uitwao Nungwi. Pesa iliongea na Bwana Silva alikodi boti iliyokuwa ina manahodha kama watano hivi, sambamba na yeye mwenyewe akiwa na binti yake. Kila mtu kwanza alitamani kuwa naye karibu ili mradi wapige naye picha na kuuza kwenye mitandao ya kijamii. Si unajua tena mtu amekutana mchezaji mkubwa tena akiwa anachezea timu kubwa duniani, basi kila mtu alitamani kupiga naye picha. Safari ilianza jioni kuelekea visiwani Zanzibar, huku kila mmoja akiwa anafurahi kupiga picha za hapa na pale. Kila kitu kilikuwa kiko ndani ya boti. Hadi wahudumu walikodiwa na aliwapa pesa za kutosha kwa ile huduma yao watakayokuwa wanatoa muda wote watakapokuwa wako baharini. Huku Maria akiendelea kufanya ubunifu wake wa mavazi kwenye chumba chake cha ndani ya ile boti, na baba yake alikuwa yuko nje akijaribu kupiga picha na kuzungumza na wale wenyeji wake waliokuwa wamiliki wa ile boti. Hatimaye usiku uliwakuta wakiwa bado wapo baharini, na kwa bahati mbaya walikuwa ndo wanaanza mkondo wa bahari wa Nungwi. Hali ya bahari mwanzo ilikuwa tulivu sana, lakini kadri walivyokuwa wanazidi kwenda mbele ndivyo hali ilivyokuwa inaanza kuwa mbaya. Unaweza kusema kwamba huyu Bwana Silva alikuwa ana nuksi na bahari, maana mwaka mmoja uliopita ilimtokea kama hivi hivi. Hali ya hewa ikabadilika na alikuwa anapita kando kando ya bahari na mwishowe ndege yake ikapotea. Sasa leo boti inaanza kupatwa na dhoruba na kupigwa na mawimbi makubwa makubwa ambayo yalikuwa yanaendelea kuitesa ile boti. Don't worry Mr. Silva, alisikika mmiliki wa ile boti akiwa anamtuliza Silva baada ya kuanza kuwa na kitete kutokana na ile hali ya bahari. Daddy, alisikika Maria akimwita baba yake. Stay inside, akimaanisha kwamba kaa huko ndani. Silva alimkataza mwanae asije nje, maana mvua na yenyewe ilikuwa inaanza kunyesha, tena ilikuwa ni mvua kubwa isiyopimika. Watu walihangaika kuituliza ile boti lakini wakashindwa, na boti ikapoteza uelekeo na kuanza kwenda ovyo ovyo bila kuwa na dira. Sasa kila mtu akajua fika kinachofuata hakuna kupona, ni kuomba tu Mungu awaokoe, la sivyo kifo kitawahusu. Maria alifunua ule mkono wake wa kulia wenye ile tatu yake na kuanza kuitazama kwa muda, huku akionekana kuzungumza maneno aliyokuwa anaelewa mwenyewe, maana alikuwa akitumia lugha ya Kibrazil. Silva sasa alijua fika hakuna kupona tena kama alivyopona kwenye ile ajali ya ndege, basi ya leo ya boti hawezi kupona. Kwanza boti ilikuwa inapigwa na mawimbi makubwa na mazito yaliyokuwa yanafikia hadi kutua na kufunika ile boti na kuifanya ianze kuzidiwa. Kwa bahati mbaya ile boti ikaenda kugonga kwenye mwamba uliokuwa umefunikwa na mawimbi ya bahari, Boti ilipogonga ule mwamba ikatoboka na kuanza kuingiza maji ndani. Hasa tatizo ndipo lilipoanzia hapo. Zoruba iliendelea huko nje na bahari ikachafuka. Mvua kubwa ilinyesha huku radi na zenyewe zikiendelea kuchanganya na kumulika kila kona ya bahari. Kila walipokuwa wanatupa macho yao kama watapata msaada, lakini hawakuweza kuona chochote kile. Walishia kuona giza nene na maji tu tena yakiwa yana hasira, huku yakifoka kwa sauti ya kutisha kweli kweli. Boti ilianza kuzama taratibu huku maji yakizidi kupiga huku na huko. Silva akaona sio vyema akafa peke yake. Akamvuta mwanae na kutaka kufa akiwa wote pamoja, lakini kwa bahati mbaya ile boti kaenda kujibamiza kwenye mwamba mwingine mgumu na kukatika kati kwa kati. Boti ikajigawa vipande viwili, kimoja kikiwa kina Maria na kingine kikiwa kina Silva na wale watu wengine. Silva kila alipokuwa akitazama kile kipande kilichokiondoka na mwanae akiwemo ndani yake, aligundua kwamba kilikuwa kina watu watatu tu, na mbaya zaidi wote walikuwa ni wanawake. Aliumia sana na kulia bila kuwa na msaada kwa mwanae. Maria alionekana kuhangaika na kutaka kwenda aliko baba yake, lakini haikuwezekana hata kidogo, kwa maana kile kipande kilibebwa kwa kasi na yale maji. Huku Silva akiwa anatumbulia macho kile kipande kilichokuwa kinapotea kwenye mboni za macho yake, mara akahisi kitu kizito kikiwa kinampiga kichwani. Ila anataka kugeuka atazame nini, mara akahisi amefunikwa na maji na kuanza kunywa vikombe vya jaba. Alikunywa vikombe na mwisho wa siku akapoteza fahamu kabisa. Baada ya siku tatu kupita, Silva alijikuta akiwa amelazwa hospitali ya Muhimbili huku akiwa ana maumivu makali sana kichwani mwake. Hakuelewa ni wapi alipokuwepo, lakini kwa zile pilikapilika za wale wauguzi na madaktari ndizo zilizomfanya ajue kwamba yuko hospitali. Relax mister, ilisikika sauti ya muuguzi mmoja akimtuliza baada ya kukuta akiwa anainuka. Where is my daughter? Aliuliza huku akiwa anamtazama yule muuguzi. I don't know, muuguzi alijibu huku akiwa anamtazama kichwani kwenye jeraha lake. Unaambiwa kwenye ile ajali alifanikiwa kutoka salama ni yeye tu peke yake, lakini wote waliobaki walikutwa wamekufa na binti yake hakuonekana kabisa. Waokoaji wanasema kwamba atakuwa aliliwa na samaki wakubwa wanaopatikana baharini. Ile taarifa ilimuumiza sana Silva na kujikuta akilia na kuumia mara mbili. Mwaka mmoja tu umepita tangu apate ajali ya ndege na kumpoteza mkewe na rubani wake. Leo hii anakuja kupata ajali na kumpoteza binti yake mpendwa na wa pekee kabisa kwake. Hakuamini kabisa na hakutaka kubali kirahisi rahisi ya kwamba mwanae amekufa ama amepotelea baharini. Mzee Santos alifunga safari na ndege yake binafsi na kikosi chake cha uokoaji ili kuja kumtafuta Maria kila kona, lakini juhudi zote hazikuzaa matunda. Walijikuta wakikosa hata kiashiria cha kusema ya kwamba labda alikuwa yupo sehemu fulani. Wiki ilikatika na iliwabidi tu wakubaliana na lile suala na kufanya taratibu za kuzika kwa kutupia mashahada tu ya maua baharini. Na Silva aliumia sana na kujikuta akilia kwa muda huku akiwa anaitazama bahari ya Hindi kwa jicho baya na la hasira kweli kweli. Na laiti bahari ingelikuwa mtu hata sijui angelifanya nini huyu msukuma ndinga maarufu duniani. Baada ya kukaa wiki mbili mpaka pale alipoanza kupata nafuu, Silva aliamua kurudi nchini Brazil huku akiomba kuvunja mkataba wake na klabu ya Manchester kutokana na majanga yaliyokuwa yakimwandama. Na pindi alipofika nchini Brazil alitangaza rasmi hatokuja kupanda ndege tena wala meli mpaka siku atakayokufa na kuiaga hii dunia. Alianza kufanya kazi za timu yake ya Santos kwa kuamua kucheza kwenye timu hiyo mpaka pale atakapostaafu mpira moja kwa moja. Lakini sehemu ambazo timu yake ilikuwa ikitumia ndege ama meli, ye alikuwa haendi kama hakuna njia ya gari. Na hayo ndio yakawa maisha yake tangu ampoteze binti yake. Turudi nyuma kidogo. Baada ya kutokea ile ajali ya boti, alionekana Maria akiwa kwenye fukwe ya bahari, lakini hakujua ni wapi mahala pale. Lakini ilionekana kama kisiwa na mvua kali ilikuwa ikinyesha iliyoambatana na upepo mkali sambamba na radi.
Alikuwa amechoka sana, lakini alijitahidi kujikokota kwa kuzidi kutoka baharini na kuja nchi kavu. Aliendelea kutembea na kujivutavuta huku akiwa anatetemeka kwa hofu na baridi kali iliyompiga akiwa baharini. Alifanikiwa kutoka kabisa baharini na kuja hadi nchi kavu kulikokuwa kuna mashua nyingi zilizokuwa zimepakiwa kando kando ya bahari. Na ilikuwa hivyo kutokana na ile dhoruba kali iliyokuwa inavuma huko baharini. Unadhani mvuvi gani ambaye alipenda kuyaweka maisha yake rehani? Maria alikuwa na majeraha miguuni na kwa upande wa kichwani karibu kabisa na kisogo chake, lakini wala hakujali. Ndo kwanza alikuwa anapiga hatua ili mradi atafute msaada. Nyumba nyingi zilikuwa zimefungwa milango yake. Unaweza kusema ilikuwa ni usiku sana, kumbe ndo kwanza ilikuwa ni jioni. Hata saa moja ilikuwa bado haijafika, lakini hilo giza lililokuwa limetanda angani lilikuwa ni giza nene, na yote hiyo ilikuwa ni kutokana na ile mawingu ya mvua. Alianza kutembea kwenye mtaa ambao ulikuwa upo kimya sana, huku baadhi ya miti mirefu ikikatika na kuangukia barabarani, kuashiria kwamba ile mvua ilikuwa sio ya kitoto. Minazi mingi ilikuwa ikianguka chini kwa kuzidiwa na upepo na pia kwa kupigwa na radi iliyokuwa imechachamaa bara. Maria alifanikiwa kufika kwenye kijumba kimoja kibovu kilichokuwa kimetelekezwa kwa muda mrefu bila kuishiwa na watu. Alifika na kutulia kwa kitetemeka kwa uoga na kwa baridi kali kutokana na ile mvua kubwa iliyokuwa bado inamchapa mwilini mwake. Wakati Maria akiwa anahangaika kurandalanda kwenye ule mtaa, kumbe kulikuwa kuna mwanaume mmoja aliyefanikiwa kumuona kuchungulia dirishani. Yule mwanaume hakujali zile radi wala ukubwa wa ile mvua. Aliamua kuchukua koti lake la mvua na kuingia mtaani kwenda kumsaidia yule binti ambaye ndiye alikuwa ni Maria. Mvua kubwa na kali huku ikiwa imeambatana na upepo sambamba na ngurumo za radi na miale yake ilikuwa ikiendelea kunyanyasa mabati ya ardhi ya mji ule. Mvua ilikuwa ni kubwa kweli kweli, ilipelekea hadi miti mikubwa na mirefu kuanza kuyumbayumba huku na huko na kusababisha kupinda kama vile inataka kuanguka chini. Ilikuwa ni majira ya saa 11 jioni, lakini ilionekana kama ni saa 1 usiku kwa jinsi giza lilivyokuwa limechamaa. Lilikuwa sio giza la kusema kwamba jua lilikuwa limekwisha zama, hapana, bali ilitokana na mawingu ya mvua kutanda kila kona na kusababisha jua lenyewe kusalimu amri na kunyoosha mikono juu, kuashiria kwamba limeshindwa kupambana na kutetea mchana uishe katika muda wake. Nyumba nyingi zilikuwa zikionekana kutulia, kwa maana kila mlango ulikuwa umefungwa na watu walikuwa kimya sana. Ukija kuchanganya na umeme ulikuwa umekatwa kutokana na ile mvua kali, basi iliongeza hali ya utulivu ndani ya zile nyumba. Hakuna mwanadamu hata mmoja aliyethubutu kutoka nje ama kuonekana akilandalanda nje ya nyumba kwa ile mvua pamoja na zile radi. Kwanza ile hali ilikuwa inatisha sana hata kwa macho tu, mtu yoyote asingeweza kuvumilia kutazama. Mifereji mingi ilikuwa imejaa maji na yalikuwa yakipita kwa kasi kubwa sana, huku maji yakiwa yamebeba rundo la matakataka sambamba na magogo makubwa makubwa, kudhihirisha kweli maji yalikuwa yana hasira, utasema kuna mtu alikuwa ameyachokoza. Barabara zilikuwa zimefurika maji kufikia hadi kuchimbika kwa ile kasi ya yale maji ambayo yalijaa sana kwenye ile mitaro na kuamua kutembea juu ya barabara. Hakuna gari wala pikipiki iliyokuwa inaonekana kukatiza kwenye hizo barabara, na kama mtu akituia kutembeza gari yake kwenye ile hali, basi ujue kama maisha yake alikuwa ameshachoka na alikuwa hana tofauti na mtu aliyekuwa amejivika kitanzi ili kusudi ajiue. Baadhi ya barabara nyingine zilionekana kufungwa kutokana na miti iliyokuwa imepigwa na radi na kuanguka katikati ya barabara. Ilikuwa sio mchezo hata kidogo. Nyumba nyingine zilizokuwa zina hali mbaya zilianza kuanguka hovyo hovyo na kusababisha maafa kwa watu waliokuwa wakiishi ndani yake. Unaweza sema sasa Mungu ameamua kurudisha tena ile gharika ya enzi za Nabii Nuhu, lakini ukija kukumbuka ya kwamba alishatuahidi ya kwamba hatokuja kurudia tena lile dhoruba, basi unaamua kujipa moyo na kusema ni mvua tu, itanyesha na mwisho wa siku itakata na maisha yataendelea kama kawaida. Mtaa ulizidi kuelemewa na mvua huku masaa yenyewe yakizidi kukatika, huku yakipokezana usukani wa kuendesha ile siku ya Jumatatu iliyokuwa inaonekana kama ni siku ya mkosi. Wakati watu wengine wakiwa wako majumbani mwao, lakini huku nje mtaani alionekana mtoto wa kike akiwa anahangaika kwenye jumba moja bovu huku akiwa amelowana mwili mzima kwa ile mvua kubwa iliyokuwa inaendelea.
Alikuwa amejikunyata kwenye kona ya kuta zilizoonekana kuchoka sana. Ukichanganya na ile mvua, basi ilikuwa ni hatari kubwa kwa Maria, ambaye alinusulika kwa ile ajali ya boti iliyokuwa imemtenganisha yeye na baba yake. Silva alikuwa ameshakata tamaa na kukubali ya kwamba mwanae ameshakufa au ameliwa na samaki wakubwa huko baharini. Kumbe Maria alikuwa amepona na kuibukia kwenye kisiwa kingine ambacho yeye bado hakuwa anakifahamu. Mvua ndo ilizidi kuchapa utazani sana, ndo imegundua kwamba kuna kiumbe kipo nje ya nyumba muda ule. Huko nako Bwana Radi na yeye ndo alizidisha kumulika na kunguruma kwa ngurumo za ajabu na za kutisha, hadi kumfanya Maria mwenye umri wa miaka 7 azidi kutetemeka kwa uoga na baridi ya kuchapwa na ile mvua. Mara ikasikia kishindo nyuma ya Maria, na aliposhtuka na kutazama nini kilichokuwa kimetokea kwenye kile kishindo, aliweza kugundua kwamba ukuta uliokuwa umeungana na ile pembe aliyokuwa amejistiri ulikuwa umeanguka. Aliogopa sana na kuzidi kutetemeka. Alinyoa uso wake juu uliokuwa umeloa kwa yale matone ya mvua kiasi cha kusababisha kufuta hata machozi yake yaliyokuwa yamemtoka kwa kulia. Alitazama juu kwa muda, lakini alijikuta akishusha sura yake kwa uoga, huku macho akiwa ameyafunga kuashiria ametishwa sana na ule mwanga uliokuwa umemulika kwa kasi na mwanga mkali kweli kweli. Haraka haraka alinyanyua mikono yake na viganja vyake vikaziba masikio yake, kwa kuwa alijua kinachofuata kwa sasa ni sauti nzito itakayomtetemesha moyo na tumbo lake lilokuwa halina kitu kwa muda ule. Na kweli alichokuwa anakiwaza ule mtoto wa kike ndicho kilichokuja kutokea kwake. Mungurumo mzito ulisikika na kusababisha kwa mbali tetemeko la ardhi. Ile anatoa viganja vya mikono yake masikioni mwake huku akiwa amefumbua macho yake. Alijikuta akishtuka na kupiga kelele moja tu ya kuogofya na kubaki ameganda akiatoa macho yake. Alistaajabu kumwona mtu mbele yake akiwa amesimama huku akiwa amevaa nguo nyeusi mwili mzima na kichwani mwake akiwa amejifunika kwa koti la mvua alilokuwa amelivaa kwa juu. Yule mtu alianza kumsogelea huku akiwa hazungumzi kitu na yule mtoto akazidi kuogopa. Lakini mwisho wa siku alijikuta amefika kwenye ile kona na kutulia kwa sababu hakuwa tena na pa kwenda. Yule mwanaume alimtazama kwa muda Maria kisha akampatia mkono na kumchukua kisha akambeba na kwenda naye nyumbani kwake. Wakati anatoka naye kwenye lile jumba bovu, mara huko nyuma kuta zikaanza kuanguka na kuonekana kama yule mtu angechelewa kumtoa Maria basi angeangukiwa na zile kuta. Huyu bwana alikuwa sio mwingine bali ni mzee Chako. Aliamua kumchukua Maria na kwenda naye nyumbani kwake. Aliingia naye ndani na kukuta watoto wake wawili wakimtazama akiingia na Maria. Hivi Baba Diana, una matatizo gani? Alisikika Mrs. Chako akianza kumlaumu mumewe aliyekuwa anamlaza Maria juu ya sofa. Yaani ameloa hivyo alafu unaamua kumlaza kwenye sofa, jamani kweli? Mrs. Chako alianza kulalamika huku akimtazama mumewe kwa sura ya mshangao kweli kweli. Nipe simu yangu. Huku akiwa anamvua zile nguo Maria na kuchukua shuka zito alilokuwa amewafunikia watoto wake wakati wa mvua. Sasa hiyo shuka nataka kumfunika nani? Nimesema nipatie simu yangu. Huku akiwa anamfunika Maria. Haya shika, ila hiyo huruma yako hiyo ipo siku itakuja kukuponza wewe. Haraka haraka alimaliza kumfunika Maria na kuanza kufutafuta simu yake na kuweka sikioni. Yes doctor, naomba uje hapa nyumbani kwangu, nina mgonjwa hapa. Kisha alikata simu na kwenda kwenye kabati la huduma ya kwanza. Alitoa bunda la pamba kisha akarejea alipokuwa amemlaza Maria aliyekuwa anaanza kuishiwa nguvu na kupoteza fahamu kutokana na njaa kali sambamba na ile baridi iliyokuwa imemtafuna sana tumbo lake. Alianza kumsafisha kidonda kilichokuwa kichwani mwake na kumfanya awe msafi. Hivi ikitokea kitu fia hapa? Mkewe alimuuliza akiwa amesimama mbele ya mumewe. Hivi unazungumza maneno gani wewe mwanamke? Akiwa anasema na kumtazama mke wake kwa hasira kweli kweli. Damian, mchukue mdogo wako mwende ndani. Ilimbidi mzee Chako aondoe mtoto wake kwa maana hakupenda kabisa kugombana na mke wake mbele ya watoto zake. Damian alimchukua Diana aliyekuwa bado ni mdogo na kwenda naye chumbani kwao huku akimwacha babake akijibizana na mkewe. Uwe na kauli nzuri pindi unapozungumza mbele ya watoto, Chako alimsihi mkewe. Na wewe unatakiwa uwe na maamuzi mazuri pindi unapokuwa mbele ya watoto zako. Sasa mimi maamuzi gani ambayo niliyofanya hapa? Huyaoni ama unataka kuleta habari zako zisizoeleweka hapa? Muone ndevu zake kama katani zilizokosa grade sokoni. Hapa ninako nishazoea hayo. Sawa, lakini lolote litakalotokea mimi sihusiki nalo.
Ghafla mlango uligongwa. Kafungue mlango huko, Chako alimweleza mkewe ambaye alikataa kwenda kufungua mlango wenyewe. Hakumjali sana, akaanza kupiga hatua ndogo ndogo na kwenda hadi mlangoni. Alifungua mlango na kukutana na dokta wake aliyekuwa amempigia simu. Karibu sana dokta. Asante sana. Vipi huyo mgonjwa yuko wapi? Nimemlaza pale kwenye sofa, huku akimpisha apite. Dokta alikwenda moja kwa moja hadi alipokuwa amelala Maria. Alianza kumfanyia vipimo kwa kina hadi alipomaliza. Alimtazama na kuanza kumwekea drip ya damu, kisha akamtaka Mr. Chako aanze kumpasha mwili wake kwa joto kwa kumsugua sugua kwenye nyayo za miguu yake. Amepoteza damu nyingi sana na anatakiwa apatiwe joto la kutosha sasa. Lakini kuna uwezekano wa kupona? Chako alimuuliza dokta. Kabla ya kumjibu alimvuta Chako pembeni ili wakaongelee pembeni na mkewe asije akasikia alichotaka kumweleza. Umemtoa wapi mtoto? Maana navyojua mimi sio miongoni mwa wale watoto wako huyu. Nimemokota, alikuwa anahangaika tu huko nje bila kuwa na pa kwenda. Lakini si unajua kwamba ni hatari kwako? Nalifahamu hilo, lakini sikuwa na jinsi. Kwa hiyo hawa unaowalea unaona haitoshi na unaamua kumuongeza mwingine ambaye naye sio damu yako? Dokta alimuuliza swali Chako na kumfanya anywe ghafla na kumtazama kwa umakini. Lakini bora huyo ambaye sijui kwamba ni damu ya nani. Na huwezi jua. Je, kama Mungu ameniletea zawadi utajuaje? Basi hata walioko ndani na wenyewe ni zawadi. Sio zawadi wale dokta. Wale ni kama kibali cha kudhulumiwa mali zangu. Sawa, lakini inabidi ufanye hivyo. Akipata nafuu na kuanza kuwa sawa ndio utakapomfanyia vipimo vikubwa. Sawa dokta, haina shida kwa hilo. Haya sawa, nitarejea hapa baada ya masaa mawili. Ikisha ile drip chomoa, utampatia dawa za kutuliza maumivu. Haina shida kwa hilo. Vipi, si imepungua sana tu? Ya, na ndio maana nimeweza kuja. Unadhani kwamba ningefika hapa kama ingelikuwa inanyesha vile vile? Sawa dokta, nikutakia safari njema eh. Asante sana, lakini usahau maagizo niliyokupatia eh. Sawa dokta. Mr. Chako alimwaga dokta na kuufunga mlango na kurudi kukaa pembeni alipokuwa amelala Maria. Masaa yalikatika na dokta alirejea kisha akamtazama maendeleo yake na mwisho wa siku akampatia dawa atakazoweza kutumia kwa ajili ya kumweka sawa kiafya. Usiku mzima Mr. Chako hakulala kabisa. Aliamua kukesha sebuleni akimtazama Maria hadi ilipotimu alfajiri, na ile hali ilimkera sana mkewe na akamwona mmewe kama anamjali sana yule mtoto kuliko hata watoto zake. Maisha yaliendelea na kila alipokuwa anazidi kuishi ndipo alipokuja kugundua kwamba Maria amepoteza kumbukumbu, na mbaya zaidi alikuwa hajui ni nani na alikuwa ametokea wapi. Kwa muonekano alikuwa akionekana kabisa kama chotara, lakini ukimtazama kwa haraka haraka huwezi ukajua kama sio Mtanzania. Kila walipokuwa akimuuliza kuhusiana na wapi alikotokea alikuwa akionyesha baharini. Kiswahili alikuwa hajui na hata Kiingereza alikuwa hajui. Zaidi alichokuwa anakijua na ukielewa kwake yeye ilikuwa ni lugha ya alama, yani vitendo. Basi kila muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndipo Maria alipokuwa anaanza kujua lugha ya Kiswahili, na hakuna aliyejua jina lake hata kidogo. Na mwisho wa siku Damian aliamua kumpa jina la Blandina, na tangu siku hiyo Maria akawa anajua kwamba jina lake ni Blandina, na hiyo ni kutokana na kupoteza kumbukumbu zake. Kutoka kwa jina la Maria mpaka Blandina, naye akawa yuko sawa kabisa, wala hakuhisi kitu chochote kilichobadilika kwenye maisha yake. Lakini alikuwa akiota ndoto za ajabu ajabu, tena ilikuwa ikimrudia ile ajali ya boti hadi alipokuja kuokotwa na mzee Chako. Ndoto nyingine alizokuwa akiziota ni zile za kukatakata bila kuwa na muunganiko mzuri. Kuna siku alikuwa akiota ule mnara wa ile nanga ambayo alipokuwa akiamka aliikuta tatuu mkononi mwake. Alijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na ile tatuu, lakini alishindwa kupata majibu ya kina kuhusiana na ile tatuu. Umeona bwana? Basi hiyo ndo historia na bado tunaendelea kuipata ya mwanadada Blandina mpaka kuwa Blandina kutoka katika kuwa Mariam, ambapo tayari tumeshathibitisha kwamba huyu ni mtoto wa Silva ambaye ni tajiri mkubwa sana huko Rio de Janeiro nchini Brazil, ambaye naye ameshatua Tanzania kwa ajili ya kuja kumtafuta Blandina ambaye ameonekana kuwa na tatuu aliyokuwa nayo binti yake Mariam. Nini kitatokea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ndani ya My One and Only. Usikose sehemu ya 8.